Century.
Police boss Adamson Bungei says his officers in Nairobi will be working with private security guards in order to secure the city. Speaking today during the roll out of mass registration for private security guards, Bungei said cooperation between the National Police and guards will enhance security within Nairobi. Officials from private security firms called for the recognition of the role played by private guards and asked the government to consider allowing them to use firearms for purposes of keeping the country safe. Also present during the event was Fazul Mohammed, the Director General of Private Security Regulatory Authority.
And equal pay for equal work what done. Si ndio? Hapana mtu anafanya kazi kwa mvua, kwa jua, hata akienda msalani umeandika incident report.
Si ni huyu askari anafanya kazi mingi. Walikuwa Westgate wakati Westgate ikikuwa attacked. Si ni kweli? Na tulipoteza ndugu zetu Westgate. Tulikuwa mambo ya Dusit. Tulikuwa na mandugu zetu. Jambazi anakuja na bunduki, we uko na rungu unamsaidiana aje? Hiyo rungu hiyo. Si tukasema tulikuwa tunataka umpatiwe nini? Bunduki.
Mbele hii ambayo tunaenda, nyinyi mtaajibika kufanya kazi na sisi. Na mimi nimeongea na taongea na maafisa wangu, tutaongea na nyinyi pamoja, tukubaliane ya kwamba ile street wewe utachunga, uko answerable kwangu mimi.
And we've agreed together that we can do this in a month or in 2 months or in 3 months, but we'll move to this scale. I'll be there in the implementation.
As the world marks International Day for Zero Waste 2024, Kenyans have been urged to find